Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Ndio kwanza ilimwekea vikwazo Shamkhani mwezi uliopita, ilisema inadhibiti mtandao mkubwa wa meli za kontena na meli za mafuta kupitia mtandao tata wa wapatanishi wanaouza mafuta ya Irani na Urusi na bidhaa nyingine duniani. Baadhi ya makampuni yaliyoidhinishwa na Uingereza siku ya Jumatano yalitajwa kufanya kazi kwa niaba au kwa maelekezo ya Shamkhani ambaye anashutumiwa kusaidia operesheni za Irani nje ya nchi. Shamkhani pia aliwekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya mwezi Julai. Wabunge wa Uingereza walionya mwezi uliopita kwamba Iran ilikuwa tishio linaloongezeka na lenye sura nyingi kwa Uingereza, na ingawa bado haijashindana na ukubwa na changamoto zinazoletwa na Urusi au China. Walisema serikali haikuwa tayari kukabiliana na hayo. Walisema tishio la Irani linahusisha mashambulizi ya kimwili na mauaji yanayoweza kulenga wapinzani wa jumuiya za Wayahudi pamoja na ujasusi, operesheni za kukera za mtandao na jitihada za kuunda silaha za nyuklia. Iran imekanusha madai hayo kuyataja kuwa madai yasiyo na msingi, yana msukumo wa kisiasa na uhasama. Mmeelewa ile taarifa niliyopita kuwaletea na hii taarifa niliyowaletea? Mmeelewa? Naposema hawa ndio sababu, hawa ndio wenye double standard. Jumuiya ya Ulaya iliweka vikwazo kwa Shamkhani mwezi Julai. Leo hii EU haina kikwazo hata kimoja kwa Israeli. Uingereza inasema hivi, wabunge wa Uingereza walionya mwezi uliopita kwamba Iran ilikuwa tishio linaloongezeka na lenye sura nyingi kwa Uingereza, na ingawa bado haijashindanishwa kwa ukubwa na changamoto zinazoletwa na Urusi pamoja na Uchina. Taarifa hiyo inasema hivi, Marekani anasema baadhi ya makampuni yaliyoidhinishwa na Uingereza siku ya Jumatano yalitajwa kufanya kazi kwa niaba au kwa maelekezo ya Shamkhani ambaye anashutumiwa kusaidia operesheni za nje za Irani. Jamani, hebu chukua kuwa Irani inaondoa utulivu. Irani inaondoa utulivu na tishio la amani Mashariki ya Kati. Tunaizungumza Mashariki ya Kati. Hivi katika kipindi hiki tunachozungumza, Israeli anaikalia Syria kwa ufadhili wa nchi za magharibi ambazo hakuna lawama kaa tu. Israeli yuko kinyume na sheria za kimataifa West Bank. Israeli anashambulia Lebanoni. Israeli anashambulia Gaza. Israeli kavunja sheria za kimataifa kaenda kashambulia Iran. Hawa wote umeona wanachokiona. Ndio maana kuna watu ambao kila siku nawazungumzia wamekariri kuwa gaidi, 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 gaidi. Viongozi watatu wa Marekani, Bill Clinton, George Bush na Obama, kwa pamoja wamevamia jumla ya nchi 9 katika awamu zao zote. Wamevamia jumla ya nchi 9 za Mashariki ya Kati, 9 za Mashariki ya Kati, nchi za Waarabu na Waislamu, na hasa ndio nchi zilizovamiwa. Hauwezi ukaenda tena nje ukasema kuwa kuna nchi tofauti. Ni hizi hizi nchi za Kiarabu na Kiislamu ndio nchi 9. Katika hizi nchi 9, katika kipindi chote watu waliouawa ni kiasi cha watu milioni 11. Milioni 11. Kuna mashtaka yoyote yaliyo rais yameletwa kwenye mahakama? Kuna mashtaka yoyote yanayowahusu hawa? Leo hii ni mashujaa wakiongea kauli zao tunasikiliza, viongozi wa kukumbukwa. Ndio dunia inavyoishi, kwa sababu tumeamua kuwa blind. Fikiria kitu kimoja. Chukua hiki walichokisema hawa viongozi wa Ulaya dhidi ya Israeli, ambao wao wanafadhili, hakuna hatua wanazochukua dhidi ya Israeli, lakini kumbe wanazo hatua wanaweza wakachukua. Linapokuja swala la Venezuela, Iran, Urusi, wako active sana kutake action, lakini linapokuja swala la Israeli hakuna hatua zozote. Fikiria Israeli anaenda kufanya ujenzi kule na ameidhinisha na fedha zimeidhinishwa, serikali ya Uingereza inamuita balozi wa Israeli, njoo tueleze. Waziri kule anathibitisha kuwa tunafanya hivyo. Kwa nini hamchukui hatua wakati serikali yenyewe inathibitisha? Mnamuita balozi ili kufanya nini? Balozi wa nini? Anajua nini? Huo ni mpango wa nchi, yeye akatoe maelezo ya nini?
Kufanya nini? Kwa sababu mnakwepa majukumu yenu. Marekani juzi Marco Rubio ametangaza kwenda kuongeza vikwazo kwa maafisa wanne zaidi wa mahakama ya ICC, wakiwemo waendesha mashtaka wawili. Yaani Marekani licha ya kuwa ilimwekea Karim Khan, ikawekea na maafisa kadhaa, ikaipiga sanction vikwazo mahakama ya ICC na washirika wao na nchi itausaidia ICC. Yote kuzuia haki. Yaani mahakama inayotoa haki yenye wanasheria kutoka dunia nzima ambao hawana unasaba wowote na hawa Palestina wala hawana unasaba wowote na wengine, wanaenda kukutana na vikwazo vya Marekani kwa sababu wanatafuta haki. Lakini hiyo tu haitoshi. Marekani anaona kuwa haitoshi. Kuwa niliwaambia wiki jana kuwa mahakama hii tayari ilikuwa imeandaa waranti ya kukamatwa Bezalel Smotrich na mwenzake Itamar. Tayari waranti ilikuwa tayari imeandaliwa. Kwa hiyo hivi sanction ya pili inayopelekwa kwa ICC, yani hili ni shambulizi kwa mfumo wa haki duniani. Hili ni shambulizi dhidi ya mifumo ya haki duniani. Lakini wenye haki yao au wenye kitu ambacho wanatakiwa watetee ni kimya. Wakienda kucomment, we gaidi, hawa magaidi, hawa wafanya nini? Yani ni wazimu ambao huwezi kueleza kuwa huu ni wazimu wa kiwango gani. Watu wanaweza kujipima kwa kiwango gani, lakini unaweza ukaelewa tu kuwa dunia inaishi kwenye mfumo ambao sio halisi. Na huu nimekuwa nikilizungumza mara nyingi kwa sababu hii kauli jana ilizungumzwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Dr. Guterres, ambaye yuko Japan kwenye mwaliko wa viongozi wa Afrika. Unajua viongozi wa Afrika wako Japan, wameenda kuzungumza na Japani kule kwa ajili ya masuala ya maendeleo. Kama kawaida vile, nchi kutoka nchi yoyote inaweza ikaamua tu kuwaalika viongozi wote, kuwabeba njooni kwetu, wanabebeka wote na bara linabaki bila viongozi. Kwa hiyo kuna zaidi ya viongozi wengi sana wapo kule Japani, wana mkutano wa siku 3 na Japani kuangalia kufufua. Yani Japani yeye ana shida na Afrika, lakini badala yeye aje kutembelea Afrika, lakini yeye ndio anawaita wa Afrika wanakwenda. Sasa nimemsikia Dr. Guterres akiwa kule anasema kuwa Afrika inahitaji ifosi kuwepo na mabadiliko kamili ya muundo wa Baraza la Usalama. Kwanza anasema Afrika licha ya ukubwa wake na idadi ya watu kieneo, unajua kuna ule mgogoro ambao umeuona hivi sasa kuwa Afrika inasema kuwa kuna kitu kimefanywa kusudi kuliminya bara la Afrika hata kwenye kiwango ile ramani ya dunia inavyoonekana, kulifanya kuwa bara ni dogo sana kimuonekano na jinsi kwa sababu wao ndio walipima na wao ndio wanatupa ukubwa wetu. Kumbe wameminya kweli kweli, yani wamelazimisha kuwa Afrika isiwe kubwa. Sasa naona kama Waafrika wameanza kupiga kelele, wanasema kuwa si kweli kile hii ujazo wetu. Sasa anasema Dr. Guterres kuwa kwa nini Afrika ambao ni mwanachama na karibu nchi zote za Afrika ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, kuwa kwa nini haina kura ya, kwa nini wao sio wa kudumu? Kwa nini hawana turufu hata moja? Kwa nini Afrika haina ile turufu yetu hata sisi moja? Hawa watano hawakubali. Kwa hiyo Dr. Guterres mwenyewe anasema kuwa muundo wa Baraza la Usalama unatakiwa ufanyiwe mabadiliko makubwa. Huyu ndio boss wa kitengo, yani huyu ndio katibu mkuu wa hicho kitengo. Yeye anaona kuwa hiki kitengo ninachokiongoza kina matobo kibao na sio halisi, hakiwezi kikatoa haki. Kwa sababu gani hakiwezi kikatoa haki? Kuna nchi inatoka kwenda kupiga vikwazo mahakama ambayo iko chini ya Umoja wa Mataifa, yani mahakama ambayo inawahudumia nchi zaidi ya 193 duniani, karibu 200 ukijumlisha na vingine, kuwa ile mahakama inayohudumia wote hawa inaenda kupigwa sanction na nchi moja kwa sababu tu hii mahakama imemgusa mtu mmoja ya nchi ambayo ni washirika wao. Sasa tunazungumza kuhusu haki, tunazungumza kuhusu wazimu. Ni haki gani ambayo tunaitetea hapa? Haki gani? Kwa sababu haki, asili ya haki, haki ni kama vile tunasema vile sheria. Sheria wanasema ni msumeno, ukienda mbele umerarua, ukirudi umerarua. Sasa tunapotetea haki, haki gani tunayoitetea? Kama kuna watu wanaweza wakazuiliwa haki na wengine wakapewa hii haki, sasa tunachoitetea haki ni ipi? Kwa nini tusibadilishe mtazamo na akili zetu na sisi tuone kuwa haya mambo tunayaona kwa jicho tofauti? Kwa sababu ukiweka hisia, nilikuwa nasikiliza mahojiano ya jaji alikuwa ni mmoja jaji yule wa Uganda yule, mnakumbuka alikuwa kwenye mahakama ya ICJ. Kuna yule jaji alikuwa kwenye mahakama ya ICJ anaitwa Julia Sebutinde. Mnakumbuka kwenye kesi ya Israeli mwaka jana kwenye mahakama ya ICJ, Katika majaji wote wa ile mahakama, nadhani wako majaji kama 12, Katika majaji wote wa ICJ, yeye ndio alikuwa anapinga kila kifungu kilichokuwa kinaigusa Israeli. Alikuwa anapinga. Sasa nilikuwa nasikiliza interview yake moja. Unajua anachosema? Anasema hivi, anasema mimi nimetoa hukumu kwa kuzingatia maandiko. Yaani yeye alitumia dini kwenda kupinga kile ambacho kwa kinatolewa. Hivi unaweza ukaelewa msomi kama ndio hapo unaweza ukawa unaanza kuwa hivi elimu ina faida gani kama hapa? Yaani kuwa yeye ni jaji na anatakiwa atoe haki na kwa kupitia haki na iliyoandikwa kwenye vitabu vya kwao vya sheria kama alichokisomea. Yani aliwekwa pale. Ile sio mahakama ya kidini wala sio mahakama ya nini, kuwa atende haki. Lakini anasema kuwa sikufanya vile kwa sababu mimi nilikuwa natekeleza uamuzi wangu wa kidini. Je, aliyekuwa rais wa ile mahakama Nawaf Salam naye akisema kuwa nilikuwa natekeleza wajibu wangu kwa mujibu wa dini yangu, kuna sababu ya kuwepo na mahakama? Kuna sababu ya kuwepo na mahakama? Yani unashindwa kuelewa uwezo wake, yani elimu yake na nafasi yake ni ipi. Sasa kama unaweza kutoa hukumu kwa hisia zako, unaweza kutoa hukumu kwa sababu ya imani yako, yani sio kwa sababu ya ile haki unayoiona.
Rahby Digital, haki na ukweli.